Salamie nyinyi wote. Asante sana. Na niambie nyinyi, anasema asante kwa kutupigia kura. Hata mimi ninasema asante kwa kupiga kura. Na watu wake ndio hawa, na watoto wake ndio hawa. Wamama, kama nimewaingilia kidogo, mnisamehe. Sasa naenda kukaribisha chief officer.
Zaidi wanaamua kuapply kwa wards tofauti, wanabahatika, lakini ule ana apply kwa ward moja, mwingine anapata hata 4,000 ama hata anakosa kabisa. Kwa hivyo
Shamba, lakini haitoshi, tunataka tupanue ukulima, tupanue irrigation schemes ikuwe kubwa.
Waziri wa elimu kaunti ya Turkana leo ameweza kuweka wazi jinsi basari zinavyogawika kwenye kaunti ya Turkana. Huyu hapa akizungumza kwenye mkutano.
384, 219 and 180 shillings to the fund. And it is disbursed in two phases, the first phase and the second phase. Where we are currently is the second phase, where we are anticipating to give out 186,346,300 shillings. And we are guided by the directive by the County Assembly on the definition of what less populous wards are and most populous. So wanasema most populous ni hiyo tunapatia 6,878,210 shillings, na kuna ile inapatiwa ile ya less populous ni ile inapatiwa 5 million. Nyinyi Lodwar Township mna fall under more populous. And I know much as we are talking of more populous and less populous, the funds are still something to talk about. Hii pesa naona haitoshi kila mtu, na ninaona watu wengi wanalia kuhusu mambo ya pesa ya basari. Kwa hivyo msitie shaka, kwa sababu nikia zaidi wanaamua kuapply kwa wards tofauti, wanabahatika, lakini ule ana apply kwa ward moja, mwingine anapata hata 4,000 ama hata anakosa kabisa. Kwa hivyo ningependa kuambia kwamba kama kuna ajenda ambayo gavana wetu Napotikan ameamua kutilia mkazo kabisa ni ajenda ya elimu. Pesa imeongezwa ili nyinyi mpate kwenda shule na msome, lakini pia nyinyi kama watoto, pia nyinyi ni stakeholders in a way, kwa sababu kama kweli tunafanya hivi ni kwa sababu tunataka shule ama masomo katika Turkana inawiri. Lazima nyinyi pia mtupatie morali, na morali ni kumaanisha kwamba uende shuleni usome upite, sawa sawa. Na ninajua kwamba hatutapita wote tupate A, wala hatutapita wote tupate B ama grade gani. Hata kuna wale wanaweza hata baada ya kung'ang'ana wanaweza pata grade ambayo sio hiyo. Wewe sio mjinga, sawa sawa. Kila mtu Mwenyezi Mungu alimuumbia riziki yake, na ndio maana tuko na vocational training institutes like colleges kama hii ambayo.
Mama ni moja kwa upande wake, aidha amesema yuko mbioni kuhakikisha kwamba anapeleka mswada bungeni wa kuhakikisha kwamba mgao wa fedha kwa wanafunzi unaongezwa zaidi kutokana na wingi wa wanafunzi kutoka maeneo ya municipality. Huyu hapa akizungumza.
Tai, gavana wetu anataka msome. Gavana wetu anataka gavana wengine watoke hapa. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa gavana kama mama mwenyewe. Mimi nashukuru ile kamati ilikuwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, yote ilifanya kazi. Mimi ninapata katiba. Ndio maana niko mahali hapa. Ninapata katiba. Katiba inasema niongee na nyinyi mseme kenye mnataka. Pengine hamtaki masomo, mtuambie mnataka kwenda training na tuwawache leo hapa mwanze course. Bwana asifiwe. Katiba inasema tusemesane. Nyinyi naye mseme, mna haki yenu kama watoto. Mna haki yenu kusema hii nimekataa na hii nimekubali. Ningependa, kwa sababu niko na listi yangu hapa, sitaita yote. Waziri ako na kazi, anatakana kwa ofisi, kwa sababu sisi tunafungua shule tarehe 23. Anatakana kwenda aharakishe vile tutalipiwa pesa.
Anatakana aende na ofisi yake watengeneze ile kamati mpya. Tuko na kamati, na kwa sababu mimi ni mwanasheria, watu wa Ruto wote ni wanasheria. Hata sisi tulipokuwa tunasimama makaratasi, unatoka kwa hii meza unaenda unaregister huyu, unaenda huyu, unaenda huyu, unaenda mpaka kwa jaji, ya kwamba nitakapoangushwa nitakubali, hakuna pesa nitarudisha kutoka kwa chama. Ndio mimi nimewaita twende kwa sheria. Sasa sitasema kamati yangu ni fulani na hawajapewa barua, na ile kamati nyingine haikuwa mbaya. Kila kitu ina mabadiliko. Mtu akikuja wewe ukienda ukomboe nyumba, so unaona na masufuria yako yote utatumia ile masufuria ilikuwa ya wenyewe. Unakuja na masufuria yako na ndio utoa jiko, hata jiko ndio iliko nayo. Bwana asifiwe. Wanasema wataenda kotini. Sisi kila mtu ako na lawyer yake, tutaenda huko. Sasa mimi nitakuuliza wewe ni nani? Mimi sikujui na mimi si ile MCA wako. Umenistaki aje? Tutaenda tu kotini. Na tayari watoto ni jaji. Wametoa hapa wamesema wapati pesa, ukweli ama? Wametoa hapa wamesema wafutwe, waende watapata kamati nyingine. Bwana asifiwe. Ningependa wale watoto tumewalipia hapa ni watoto 900. Watoto 100 wa township. Nataka watoto wale walilipiwa form 2, form 3, form 2, form 3. Form 3 ndio wale wanaenda. Wenye wamelipiwa secondary ni watoto 945. Simameni haraka. Iko list hapa, nitaita majina. Nitawacha waziri aende na nikuite jina. Ukikataa kuamka. Amkeni. Yaani hakuna hata watu 10 walilipiwa hapa. Wa township. Kama ulilipiwa simama.
Baada ya mama ni moja Ruth Kuya kuweza kupata ripoti kwamba muhula uliopita baadhi ya wanafunzi hawakuweza kupata pesa licha ya nakala kuonyesha kwamba wamelipiwa, lakini ili hali walibaki kama hawana. Hata hivyo, Mama Ruth Kuya amewaahidi yuko mbioni kuweza kuziba mianya hiyo ya watapeli na usungura, bali utendakazi wake utakuwa wa kufaana na kuonekana kuanzia juu hadi chini.
Hapo kile ya pili, nataka kuambia principals, kila mtoto analipiwa kwa odi yangu, kwa odi yote, receipt ya kuonesha mtoto amelipiwa, kwa sababu si mimi nalipa, ni ofisi ya education. Mnaniletea marishiti kamati yangu, wakati watajulikana wamekuwa kamati, wamepata barua, na moja kwa moja warudishe kwa ofisi ya education.
Wakulima kwenye kaunti ya Turkana leo hii wakiongozwa na vinara wao, aidha wameweza kumsihi gavana Napotikan Jeremiah maarufu Simba. Wanasema wana imani na matendo yake na jinsi anavyosema, kwani si mzee mrudi nyuma kama koti. Wameahidi kuwapa support ili kuendeleza kilimo Turkana.
Mboga ya kukula tunakula kutoka hapa, tununue mboga. Ni cabbage tu tunaweza kununua kwa sababu cabbage haiwezi kuwa hapa. Hatujajaribu mambo ya ukulima ya cabbage, lakini mboga ya kukula tunapata kutoka hapa, mahindi tunapata hapa kidogo kidogo. So hapa hivi tuna ile kitu ambayo challenge kabisa hapa ni maji. Unaona sasa hata hii tumetumia pesa mingi sana kununua mafuta ya generator, kupiga generator hapa.
Wakulima wameomba viongozi kuweza kutathmini kilimo pia nacho kinawezekana kwenye kaunti ya Turkana pasipo na kutegemea kaunti zingine, na ili hali tatizo ni ndogo tu ambao wenyeji wanaweza wakasuluhisha. Wamewasihi viongozi kutetea jambo hilo bungeni.
So tunataka tuulize viongozi wote wa kaunti, kwa sababu ya njaa ambayo imekuja na kwa sababu ya hii drought ambayo iko sasa kwa sasa, tuangalie sana mambo ya maji, maji ya mabawa ambaye ni maji ya kuchimbwa kutoka boreholes along kando ya mito Kerio mpaka na hii Mpaka na zingine seasonal rivers kama za Lokichogio, karibu na Kibish huko kuna area ambayo kuna maji mengi. Kuna mahali kama kwa plains kama kina Tamakaruo, kuna plains kama kina Lower Arenga huko chini, Todonyang, kuna Kibish, kuna sehemu nyingi north na west na upande wa Lokori huku kuna sehemu nyingi ambayo ziko na maji, sehemu za kina Katilo hapo sasa ni backbone ya chakula. Sisi kuna mashamba makubwa kubwa hapo ambayo yanahitaji maji tu, mbegu na mbolea na vitu vya dawa ya kunyunyisha wadudu ambayo tunahitaji. Hiyo tu ndio tunahitaji, maji sana sana, alafu kila kitu itakuwa sawa sawa. So tunauliza governor, tunauliza women rep, tunauliza women rep wote, tunasema governor wa county, women rep, senator wa county na MCAs wote hawa ni wanasiasa. Na tukikuja chini, tukikuja kwa directors, tukikuja kwa chief officers, tukikuja kwa wale ambao wanahusika kwa NGOs, ma managers wa NGOs, wote wakuje pamoja, tukuwe na forum moja, alafu tutengeneze kitu ambayo tunaweza, jinsi ambayo tunaweza kusaidia katika hii county, kwa kusaidia watu kupata chakula. Chakula tunaweza zalisha hapa, tunaye kila kitu. Jambo ambayo tuna nini ni funds kwenda mahali pengine, funds haikuwe channeled kwa hii mradi wa irrigation. Kama tunaweza kufanya irrigation kwa hii county, sisi njaa hakuna tena.
Wakulima hawa cha kwanza wamesema ni kupeleka ajenda ya gavana mbele, cha pili ni kuwapa vijana ajira kwa wingi.
Wakituibia kila wakati, watakuwa wakizunguka kwa kijiji kutafuta chakula. Watajiri hawatalala kwa sababu vijana hawalali, wako na njaa, wanataka chakula, wanataka kitu ya kukula, wanataka fedha. Kwa hivyo watu wakishiba, hata hii mambo ingine ya kuiba inakuwa sasa. Vijana wanauawa saa hizi, ndio hao wanatangatanga hapa, hawana kazi, hawana chochote kwa sababu hawajakuwa directed, hawajakuwa kufundishwa katika vijiji, kuambiwa ya kwamba kuna resources hapa, unaweza fanya hii, unaweza fanya hii, unaweza fanya hii. Kwa hivyo tukikuja pamoja kama NGOs, kama county, kama wakubwa wote ambao wanahusika, tukikuja pamoja, si NGOs ndogo ndogo kama yetu hii ambayo inaanza Patrade, tunaweza kuja pamoja halafu tutoe suluhisho katika mambo ya drought hapa Turkana. Kwa hivyo naomba wote tukuje pamoja, tukuje pamoja, radio zote zikuwe alert, media yote ikuwe alert, na kila mtu aonekane anafanya kazi. Najua ni mashamba, lakini haitoshi. Tunataka tupanue.
Kupitia kwa sauti ya wakulima, aidha wameweza kumsihi gavana Napotikan kuingilia kati swala la uzalishaji wa chakula kwenye kaunti ya Turkana, kwani litaweza kubadilisha pakubwa zaidi licha ya kutegemea kaunti zingine, na kuna kaunti kame ambazo nazo hujaribu kuzalisha chakula. Hata hivyo, wameahidi kwamba wako tayari kufanya kazi na kuhakikisha kusukuma ajenda ya gavana Napotikan mbele. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana, saa 1.